Asanteni sana kwa kujiunga nasi tena katika KTN Burudani TV. Show ni Lembelembe. Kwa majina naitwa David Oyuke na kama kawaida tunazungumzia mambo ya uhusiano, mapenzi, ndoa na njia ya kufanya hizi vitu zifuzu. Na leo tunazungumzia swala nyeti sana kuhusu wazazi na watoto wao, sana sana kwa mambo ya uhusiano. Na swali ni hili: wazazi wanafaa kuwa involved katika uhusiano ya watoto wao ama wakae mbali? Tuko na students wawili, tuko na mzazi mmoja na tumeongea vitu za maana the first break, eh? Nataka turudi ndani kiasi. Mzazi wangu alikuwa anatuambia kwamba kuna wakati fulani ulikuwa unafua kama last born, ukapata ya kwamba ukapata yale mipira, yani condom, na mzazi wako mama alishtuka kiasi, sio? Alafu tena ukatuambia ya kwamba kuna incident fulani ilikuwa imefanyika, rafiki yako ya kike alipigia chali yake na simu ya mzazi wako. Lakini sasa unajua huyu ni rafiki na hizi vitu zote, wakati mzazi wako amejua uko katika uhusiano ama ashaijua? Wacha tuanze hapo kwanza. Unajua sitaki kuassume aliwahi jua, labda aliassume last born wake, unajua saint, hata wasichana hawezi kaangalia hadi siku ya kuoa.
Bado niko saint, bado ningali saint, eh?
Ni siku gani?
Anashuku lakini hayuko sure.
Anashuku. Aya, leo atajua.
Eh,
I pray for your parents.
Lakini ashaijua wakati ulikuwa katika uhusiano ama ulimfichia?
Si rahisi ujue, hata wewe huwezi jua. Mara mingi si rahisi niachilie uhusiano wangu sana. Mara mingi marafiki wameuliza mbona uko vipi, lakini ni hali yangu, sipendi kuleta mambo hayo kwa watu wengi.
Aha.
Lakini saizi nimekomaa, sasa mi ni mtu naweza jisimamia, kwa hivyo siwezi kuwa na utata kuelezea mzazi kuhusu uhusiano niko nao. Lakini kitu moja naweza kuambia, sisi wanaume, sijui nyinyi mko vipi, lakini mara nyingi siwezi introduce girlfriend kama siko sure, kwa sababu una expect introduce ni introduce ma girlfriend wangapi kwa babangu, mamangu atashangaa ni nini inafanyika, unaona?
Ehe. Huyu ni mtu wa aina gani?
Kwa hivyo nikikuintroduce ujue ishaisha, tushamaliza, sisi ni watoto tunangojea, unaona? So maneno kama yale ndio yanafanya inakuwa pia ngumu kuanzisha hii maneno, kwa sababu unajua uhusiano wa siku hizi unachukua muda pia. Siku moja unafikiria mnapendana, siku ingine mmeachana. Mimi mwenyewe siwezi peleka kwa mzazi wangu, kuna ile heshima nampa kabisa, na kuna vile ameniaminia pia, ndio hiyo, yeah.
Aha. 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 Gatoto.
Yes.
Ukiona ya kwamba mtoto wako wa kike kwa simu your princess.
My princess.
Oh, princess. Babako anaumia hapa, princess.
Babako ako sawa.
Tuseme ya kwamba ume come to across message kwa simu yake. Hata si zile message zile, unajua. Tuseme tu ni mwanaume amemwambia "I love you." Alafu amemuita tu pia kama wewe, "my princess."
Sasa acha nikwambie. Okay, we've had these conversations with fellow parents, fathers actually, fathers of daughters who are tuna relate na wao. And in fact, when my daughter was finishing Form 4 last year, tulienda mahali na tulikaa na tuliongea mambo fulani. And the first thing we said is that these are now adults. Rule number one, huyu ni mtu mzima, achana na simu yake. No, I'm serious.
Wazazi mnaambiwa kuna uhondo fulani?
You are going to be stressed. Because the truth of the matter is that think back when you are that age. Ni vituko gani ulifanya?
Na ungekuwa na simu.
Already kulikuwa na zile za nyumba, najua zile tulikuwa tuna tap tap, eh?
Krr, krr.
Kulikuwa na vile unasijua tunafanya nini alafu touch.
Or reverse call.
Exactly. There's a star something when they started bringing this. But other than that, Stay away from your kids' phones. I mean, as long as they're 18 and above. If they are maybe, let's say 12, because the youngest age a child should have a phone is, I think it's 13 years.
Chini ya umri
Vile ameanza teenage. And even that phone needs to be supervised because unajua there are so many things ziko kwa mtandao. There's pornography, there are these predators, we have all these things.
Kuna vitu mob sana.
So find a way of, and there are ways of taking care of that. But now, huyu ambaye ameshafika 18 years, kama umekuwa na uhusiano mzuri na yeye, you are going to tell her that I trust you to do the right thing. And you know that is putting a responsibility on that person. Ataenda sasa, kama ameenda ameambiwa na mtu, "Oh, kuko hivi, kuko hivi," atakumbuka daddy alisema, I did not threaten you.
I trust you.
Ndi siku ile nitakuona utajua. You know, you told them, "I trust you and I trust that I taught you right." Umeelewa? What you're doing is that it's sort of like a reverse psychology. And I'm talking about this because, again, I have this 19-year-old who we constantly talk about when it comes to relation issues.
So nyi huongea.
Na amefika mahali hata ananiambia, "You know, there's this boy amekuwa akifanya akifanya," nasikia, "Ah, cha hiyo ni fisi," unajua. I mean, you can tell. I mean, you are not born an adult. Ulipitia hizi ma stages. Umeelewa? But communication, as I keep saying, is very, very important. And women, and especially mothers to daughters, I want to throw this out to you. You are too suspicious of your daughters. Sijui kama ni zile vitu mulipitia ama mulifanya, na sasa unaona ni kama history is repeating itself.
Ama mlifanya?
Na hii kitu, it is dangerous because even when I was growing up, the ladies who made the biggest mistakes came from the strictest parents. Umeona? Ukiangalia wale ambao hawakuanguka anguka is because when you look at their relationship with their parents, they were open. Hawakuwa na ile. But now when you are too strict, believe you me, even in a place with very tight rules, more laws are broken.
Na mtu anafaa kufanya vipi kama mzazi ndio, lakini pia kama mtoto kujua ya kwamba unaweza enda kuongea na mzazi wako. Tuseme ya kwamba mambo ya kufanya mapenzi sasa, watu wanafanya mapenzi very young ages. Unajua, unapata ya kwamba mtu yuko 14 ashajua vitu fulani bana, unajua 16, 15 ashajua vitu fulani. Sasa utawezaje, for example, 13 year old wako akuja kuambia ya kwamba kuna mtu napenda, nataka kwenda kulala kwao, sleepover, na unajua zile vitu anamaanisha. Utamwambia nini kama mzazi? Alafu pia kama mtoto, ile freedom ya kuendea mzazi na kumwambia, by the way, hii kitu inaitwanga kufanya mapenzi. By the time iko mdogo, akuuliza hii kitu inaitwanga kufanya mapenzi ni akina nani? Nikiangalia TV naona watu wana kiss kiss, nini nini, wanafanya hizi vitu zote. Mtu anafaaje kugrow in hiyo courage ya kuuliza maswali kama haya?
You see, the thing is that nothing comes suddenly. Everything has to be gradual. Umeona? Because my approach, which not many people will agree with, my approach has been the naughty approach.
Kivipi?
Naughty approach in the sense that nikianza kuongea hii mambo, in a way it's like I want them to know that I don't have a problem with it. And I will even relate to some of the things that they'll watch on TV, because nowadays, even cartoons, hizi vitu, exactly.
Katuni watu wanapigana busu bana.
So now you have to kind of get into that approach so that wakuwe na ile forum ambayo wanasikia it is okay to talk to dad about this. It's okay to talk to mom about this. Umeona? So that by the time my daughter is coming to tell me, yeah, you know, there's this boy in church, ama sijui wapi, alikuwa anasema. I will not just dismiss na waambie sitaki kusikia maneno tena umalize kusoma shule nini, nini, because again, you know that some people that are married today walikutana even campus. Some of them were even in primary school together.
Wengine hata walikutana hata high school.
Yes. So even as you are dealing with this issue, usiende tena ukafika mahali umekuwa so strict ati mtoto wako amefika 28, 29 years haolewi ama haoi, because you actually demonize the whole thing of relationships. You made it look like it's a bad thing. Because how does a bad thing turn good? But with an open communication, ataelewa ndio, at some point this will happen. And then again is ile mambo nimekuambia ya Elewa ya kwamba unamtrust.
Aha.
Hakuna mtoto anataka ku, especially when as a parent, and I've seen this with my three kids, when you show these guys that you trust them, they become they self-monitoring.
Responsibility nayo kama inachipuka na kuja tu.
Mwenyewe tu anajinini, lakini kama unashinda ukimshuku, eventually
Sheila, mzazi wako akikuuliza mambo kuhusu uhusiano, tuseme ya kwamba Sheila ushai lala na mtu ama Sheila ushai kuwa katika uhusiano, unaweza react aje? Unaweza mwambia ukweli? Unaweza jaribu kuzunguka? Unaweza fanya nini?
For me, my experience of
Ishaifanyika?
ishaifanyika.
ukasema
Nikasema, I'm alive.
and you're alive, it is well.
Ushuhuda.
I think I have like one of the most coolest moms ever, because especially unajua, it's difficult for girls to relate with their moms. There's that whole competition thing. So you're closer to your dad. But my mom, I think we were watching, there was a program we were watching on telly. And then you know that thing where you're watching like a sex scene, alafu unafanya hivi.
Magazeti zimepanda hivi.
Unafanya hivi ama kapilo or something like that. So that day I decided, you know what, sitaficha, I'll just watch. So my mom akaniuliza, by the way, Sheila, have you...
Umefanya hizi vitu?
I just nikacheka. Alafu akaniuliza, no, I'm serious. Nikamwambia, eh. So then now akaniambia like the types of precautions to take and to be ready and all that stuff. So it was okay, it was, nilikuwa nimesweat.
Ilikuwa awkward kwako ama?
It was difficult.
Aha.
But at the end of the day, I was like, ah, it's okay.
Na uli appreciate ku have your conversation na wewe?
At least I did. Alinisaidia sana. Juu aliniambia vitu hata sikuwa naona, especially for us ladies, when we have all those relationships, a piece of you is taken away. And that's what people don't understand. For the men, you know, it's, well, mimi sitaongea. But for us women, every person that you sleep with is somebody that has taken a piece of you. So at the end of the day, that's how unaona wasichana wengi wanabaki like empty shells, and they're searching for something that they can't find. Yeah.
It's actually the same even with the men.
Oh, okay.
Yeah, wanaume I think ni the same, ni ile tu sisi si rahisi to fall in love haraka hivyo. Lakini tukishaingia hapo ndani,
Wengi fall in lust.
Ni last.
yeah, tukisha fall in love hivyo inakuwa ngumu. Ndio maanake unaona wanaamua hata kuua kwa sababu hakuna alternative. Eh? Ukishaamua ushaamua. Unajua sisi ni ma decision maker. Tushaamua, tushaamua.
Lakini hiyo ni kuamua ama ni ubinafsi pia?
Eh?
Juu unajua kuna watu wengine, na hii ndio wazazi wanaweza saidia. Unajua kama vile ulikuwa unasema awali, watu wakiwa na marafiki wao tu na wanapitia the same thing, hakuna solution unaweza pata sana, unajua. Na nataka tuchukue mapumziko kiasi, lakini tutakaporudi tutarudi hiyo point yako, especially hiyo pande ya kwenda kutafuta advice kwa watu wanapitia the same same thing na wanatafuta suluhisho, unajua.
Yeah. Yeah.
Lakini tutarudi baada ya mapumziko. Kumbuka tuko hapa Daystar University Valley Road Campus. Tunashukuru sana wametupatia nafasi ya kufanya Lembelembe papa hapa. Baki nasi, kumbuka tuko katika KTN Lembelembe. Tunataka kujua maoni yako kuhusu swala letu ya leo. Je, wazazi wanafaa kuwa involved katika uhusiano ya watoto wao ama wacheze mbali? Tutarudi baada ya mapumziko.